Miaka yote ukikupendeza mheshimiwa kugombea cheo chochote, tuko nyuma yako, tupo. Mwaka wote ukitaka kugombea nafasi yoyote, miaka yote ukisema ugombea ubalozi sawa, ukisema ugombea wewe tu, sasa sisi tuko nyuma yako.
Lakini wajibu wetu sasa kuhakikisha tunaiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wajibu wetu kwa sababu wote tuko chini ya serikali hiyo. Lakini kwa majina naitwa Shabani Mrutu. Leo nao furaha kubwa mbele yenu, nimesimama mbele ya kiongozi wetu Wayege, kama nilivyokuwa mimi Muyege tayari. Kwa hiyo nayo furaha kubwa sababu nimeingia katika chama kipya. Sababu siku zote naingia chama cha Mapinduzi, chama cha Chadema, chama cha nini. Lakini leo tumeingia chama kipya huku. Ili tuende kuimarisha ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama nadhani utakuwa umeimarika zaidi. Kwa wale ambao wanakuja kuja nyuma nyuma huko watakuta vumbi tu. Kwa hiyo sina mashaka ninapokuwa nimetangulia mbele, ninapopambana kwenda, sababu nimepewa na mkuki, wanamaanisha haya ni mapambano. Najua kiongozi unamaanisha hili jambo. Maana kwamba umeniruhusu niende kwenye mapambano. Na mapambano yenyewe unayajua, si ndio? Wayege mnayajua? Chama cha Mapinduzi mnayajua mapambano? Sasa nimekabidhiwa mkuki hapa kwa maana kwamba niende kwenye mapambano, maana kama naenda vitani. Lakini kwa sababu nimekabidhiwa na ndugu zangu, marafiki zangu ambao kila siku tunakutana katika maisha ya kawaida, sina mashaka na wao, tutakuwa pamoja katika mapambano hayo, katika nguvu ambayo tunaenda kuitumia kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama. Ni wajibu wetu tuhakikishe mbugani yetu inakuwa salama, lakini na Tabora yote kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla. Lakini niseme tu kwamba kwa mavazi haya ambayo nimekubali kuyavaa, tafsiri yake ni kwamba nimekubali kuwa mlezi wa Wayege Tabora. Sasa baada ya kukubali kuwa mlezi, nadhani viongozi wote wa Wayege pamoja na wale wengine wakiwemo Waluhya na wengineo, bahati nzuri pia ni mlezi kwao, na ni furaha yangu kwamba sasa tutashirikiana kwa umoja wa karibu zaidi. Ushirikiano wetu utakuwa mkubwa zaidi kwa sababu tutakutana wakati wote watakaponihitaji, kwa sababu nakwenda nyumbani, nakwenda kwa ndugu zangu wanaponiita wakati wote. Kwa hiyo mnaponihitaji wakati wote, maana nitakuwa na muda wa kutosha, nayo nakuja nikiwa na furaha na siji nikiwa nimekunja sura. Nakuja nikiwa na bashasha na tabasamu, kwa sababu nakwenda kwa ndugu zangu ambao leo nimekubali kuwa miongoni mwao. Wayege, Mheshimiwa kiongozi wetu, ni kuahidi tu kwamba nitatoa ushirikiano mkubwa kwa chama hiki. Nitatoa ushirikiano mkubwa kwa Wayege wenzangu na hata wale wengine katika nafasi zao pamoja na vyama vyao kulingana na kabila lao. Wakati wote tutashirikiana. Nishukuru sana kwa sababu wapo wengi watu Tabora, lakini mkaona mimi nafaa kuwa mlezi wenu. Hii kwangu ni bahati, kwa sababu kwanza nakuwa nimekutana na ndugu wapya na marafiki wapya, nikiwa na jambo langu wakati wote, liwe la shida wala na raha, wakati wote watanikimbilia. Na imani hiyo, kwa leo mmeniongezea marafiki wapya kabisa, ambapo sasa tunakwenda kushirikiana kwa pamoja. Ni lazima na mimi niseme asanteni sana. Sasa kwa sababu tumekuwa wamoja, wajibu wetu mkubwa, cha kwanza tujaliane sana, tupendane sana, na tupendane kutoka kwa mioyo yetu, na tusipendane mdomoni peke yake, tupendane kutoka Moyoni, kwa sababu sisi ni wamoja. Lakini wajibu wetu sasa kuhakikisha tunaiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wajibu wetu kwa sababu wote tuko chini ya serikali hiyo. Lakini hii Tanzania ni nchi yetu na sote tunaipenda na hatuna nchi mbadala. Hivyo kwa watu wetu wote ambao ni Wayege ambao wamesambaa nchi nzima, ni lazima tuende kuhamasishana kwamba tuhakikishe kwamba tunailinda amani yetu tuliyotunukiwa na Mungu. Tumezaliwa tumeikuta, ni wajibu wetu tuwarithishe watoto wetu, tuhakikishe wanaendelea kuilinda amani. Lakini tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu sana, kuendelea kuwaombea viongozi wetu, hususan kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni lazima tuendelee kumuombea siku zote na lazima tumuunge mkono kwa sababu anayotufanyia wana Tabora na Tanzania kwa ujumla sote tunayafahamu. Leo tunakutana hapa, hakuna hata askari wametuzunguka kuonyesha kwamba amani ipo. Ni kwa sababu amani hii imetunzwa, amani hii imetengenezwa. Ni wajibu wetu kama Wayege na sisi tuendelee kuhamasishana kuendelea kuilinda amani iliyopo Tanzania. Bahati nzuri Mtemi ameshasema kwamba tunazo siku tatu tu. Tuna jana, tuna leo na tuna kesho. Na amesema lazima tutengeneze kesho yetu kwa kutumia leo. Na bahati nzuri mwaka wa 2025 mwaka wa uchaguzi. Sisi kama Wayege pamoja na wananchi wa Tabora, ni wajibu wetu tuhakikishe kwamba tunachagua viongozi madhubuti na viongozi ambao wataleta hamasa kubwa katika kuiletea Tabora maendeleo na Tanzania kwa ujumla wake. Lakini lazima tuhakikishe kwamba tunachagua chama imara ambacho hakina migogoro. Na hapa tulipofikia, hata ukisema leo chama ambacho mpaka sasa hivi kimesimama imara hakina mgogoro wowote na kimeonyesha uwezo wake kuanzia jana na leo kiko imara, tunataraji kabisa kwamba kesho pia kitasimama imara. Sio chama kingine, ni chama gani? Ni Chama cha Mapinduzi, CCM oye. Hatuna namna kwa sababu ni chama chetu. Mimi pamoja na kuwa Myege leo, lakini ni declare interest tu kwamba na mimi pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Tabora mjini. Kwa sina namna yoyote zaidi ya kuwahamasisha na Wayege wenzangu tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutafanya uchaguzi wetu kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge na urais kwa amani, kwa upendo, lakini bila kujali itikadi za wagombea kwamba ni Muislamu, ni Mkristo, lakini pia bila kujali kwamba ni kabila gani. Sisi ni wajibu wetu sasa tujiunge pamoja, tuhakikishe tunachagua kiongozi aliye mahiri, kiongozi ambaye mwenye dira, aliyotoa mwelekeo kuanzia kwa ngazi ya udiwani, ubunge na paka urais. Upande wa urais hatuna mjadala katika manispaa ya Tabora. Tulishakubaliana ndani ya Chama cha Mapinduzi na nje ya Chama cha Mapinduzi. Tunaye mgombea pekee ndani ya Chama cha Mapinduzi ambaye ni mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa Mbugani, ambapo ndipo Wayege wengi walipo, tunataraji kwamba kura za mama yetu Samia Suluhu Hassan zitakuwa nyingi na za kishindo. Upande wa ubunge Itakuwa hivyo hivyo kwa yule ambaye atapitishwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa upande wa udiwani itakuwa vile vile kwa yule atakayepitishwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe tu tuungane pamoja, tusaidiane kiasi kwamba mwaka 2025 uwe mwaka wa amani, uwe mwaka wa upendo, kwa maana kwamba tumalize swala la uchaguzi bila kuwa na dosari ya aina yoyote ya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Wayege pamoja na wananchi wote waliohudhuria katika kikao hiki, katika kusimikwa mimi kuwa mlezi wa Wayege, tuhakikishe tunaenda kuhamasishana kwa wale ambao wamebaki majumbani kwetu kwamba tuvuke mwaka 2025 tukiwa salama.
Kina mama vigelegele jamani.
Lakini mimi kama mlezi wenu ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba kwa yale ambayo mnanielekeza niyatekeleze kwa kadri ya uwezo wangu, kwa sababu nisije nikawa mlezi jina tu. Ni lazima mlezi aje na jambo jipya, tuone utofauti kabla ya mlezi na baada ya mlezi.